Watu kutoka kaunti ya Mombasa walijitokeza kwa wingi katika vituo vya kupiga kura ili kuchagua viongozi waliowataka. Aidha, milolongo zilikuwa kubwa, lakini watu walisema kwamba liwe liwalo lazima watapiga kura. Wakati shughuli hiyo ya kupiga kura ilipokuwa ikiendeshwa katika vituo tofauti, Sonko alifurushwa na kufukuzwa na wapiga kura katika eneo la Chuda baada ya yeye kuonekana kupigana na Abdul Swamad. Hebu tazama.
Kura haziharibiki. Wewe usinisomee. Wewe usinisomee.
Mara bunduki zikasikika ghafla wakati huo, ndipo baadaye zikawa moto zaidi. Ilibidi Recce Squad kuja kuwasaidia polisi ndiposa waitulize hali hiyo. Vita hivyo kati ya Abdul Swamad na Sonko iliweza kuchukua dakika 20, ndipo baadaye gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho ndiye aliyekuja kuwatenganisha. Katika kituo kimoja cha kupigia kura eneo la Changamwe, polisi huyu alionekana kajeruhiwa vibaya zaidi, wakati napo hapo pia kulitokea vita. Katika kaunti ya Mombasa, wakati vituo vingine vilikuwa na vita, navyo vingine vikawa na amani.
Na kitu nitakachosema kuwa namshukuru Mungu sana, ile kazi tuliofanya ya kuhamasisha masuala ya amani kweli imezaa matunda, kwa sababu watu wanaendelea na shughuli zao, maduka hakuna mtu aliyefunga, biashara za kina mama mboga zaendelea na watu wamejitokeza, nashukuru.
Vituo vingine vya kupigia kura, walinda usalama walionekana kuwa ange ili kuhakikisha amani ilikuwepo. Akina mama tuliopata fursa kuweza kuzungumza nao walisema kwamba haki zao zilikadiriwa vilivyo pia wakati shughuli hiyo ilipokuwa ikiendeshwa.
Uchaguzi wa mwaka huu si mbaya vile. Ile tunaomba tu majibu akitoka, kila mtu akubali na majibu hayo.
Na tunaona uko na mtoto hapo, maybe ulifika hapa saa ngapi? Na watu ambao wana watoto ama wale wana tatizo tu, mumeweza kuhudumiwa ama vipi?
Tushahudumiwa wenye watoto, haswa wenye watoto, wajawazito, walemavu, wazee, wote washahudumiwa.
Aidha, vituo vingi ambavyo tuliweza kuvifikia leo hii katika eneo bunge la Kisauni, vitu vilikuwa vilivyo na hakukuwa na vurugu vyovyote, na hata wazee wa mtaa walihakikisha kwamba kila kitu kiko shwari bila tashwishi yoyote.
Majina yangu ni Joseph Dengea na mimi ndiye mzee wa mtaa katika hii eneo la Kadongo. Jana mwendo wa saa 10 tuliweza kuweka mahema, mahema imelala hapa, na watu badala ya kuja saa 12 watu wetu wa Kadongo wameweza kujitokeza saa 8 ya usiku, ila tu tulipofika hapa tulikuta ni lazima tungefuata shughuli ya IEBC ambapo ilitangazwa na Chebukati, na mwendo wa saa 12 kit zilianza kazi, na dakika moja tu, saa 12 na dakika 1 tuliweza kupata mtu wa kupiga kura wa kwanza.
Hapo jana mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alitangaza kwamba Mombasa ni mojawapo ya kaunti ambazo hazitoshiriki uchaguzi wa magavana. Jambo hilo lilileta uvumi mwingi, lakini halikuharibu jambo.
Siku iliyosubiriwa na Wakenya kwa hamu na hamumu kuweza kuwapigia viongozi wao kura wanaowataka, leo hii ndio siku hiyo ya kidemokrasia. Watu wengi wanaopiga kura waliweza kufika hapa ili kuweza kufata haki yao. David Pastaward, Mtoto News, kaunti ya Mombasa.